Kiongozi, kwanza hongera kwa kuwa mabingwa wa Simba Bankers Bonanza. Lakini kwanza kwa kwanza jitambulishe nani na una cheo gani ndani ya Equity Bank?
Asante sana, mimi naitwa Haidari Chamshama, ni mkuu wa kitengo cha malipo kutoka Equity Bank Tanzania.
Nyie leo hii Equity Bank ndio mabingwa wa Simba Bankers Bonanza. Kwanza hii wewe umeipokeaje?
Nimepokea kwa furaha, nimepokea kwa furaha sana, ingawa kwa mazoezi ambayo tulikuwa tunafanya sisi kama Equity Bank na timu yetu, hili ni jambo ambalo tulikuwa tunalitarajia. Kwa hiyo kusema kweli vijana wetu wamefanya kazi nzuri na wapongeza sana, na tunajipongeza kwa ujumla kwa kuchukua ubingwa wa bonanza hili.
Lakini wachezaji wako wanaonekana kama ni wazoefu hivi, lakini mwanzo wakati mnaanza walisema mmechukua kama ndondo. Hivi ni kweli mlichukua ndondo?
Tuna uzoefu wa mashindano haya na ni timu yetu ambayo tuko nayo sio timu ambayo inajitokeza tokeza tu, ni kwamba timu ambayo ipo, tunafanya mazoezi mara kwa mara. Kwa hivyo vitu kama hivi vikitokea tunachukua tukombe, tunarudi zetu nyumbani kama hivi ilivyotokea leo.
Lakini leo hii nyinyi mmechukua kombe. Siku ya Jumatano Simba Sports Club atakuwa dimbani kucheza robo finali yake ya pili dhidi ya Al Masry. Wakati mechi ya kwanza kule Misri alipoteza goli 2-0. Wewe unaonaje Simba Sports Club anaweza kupindua matokeo na kupata zaidi ya magoli matatu?
Yaani asubuhi kabisa tuna Simba inapindua matokeo. Kwa watu ambao mmeangalia mpira ambao ulifanyika kule Egypt, statistics zote zinaonyesha ball possession, shots on target. Kwa hiyo tunaamini hapa Dar es Salaam asubuhi tu tunapindua matokeo hayo na Simba anaendelea nusu finali.
Mwarabu hatoamini kitakachomkuta. Mwarabu hatokaa amini kitakachomkuta Mkapa
Kwa hiyo hiyo ni uhakika kabisa. Kwa hiyo lazima Simba ipindue matokeo.
kabla jogoo hajawika.
Wewe unaonekana na kofia ya Simba. Wewe ni shabiki kweli wa Simba Sports Club?
Mimi ni shabiki lialia wa Simba Sports Club. Ni shabiki lialia. Kwa hiyo ndio maana hiki ninachokisema sio kwa sababu tu ni mshabiki, lakini vile vile naiamini timu yangu na mpira umeonekana tuliocheza Egypt. Kwa hiyo uhakika Jumatano tunaua hii. Tunaendelea kuibeba nchi kwa sababu sisi ndio timu pekee ambayo imebaki inaibeba nchi, inaiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa.
Malengo ya Simba Sports Club katika kombe hili ni kufika kwenda nusu finali, kufika finali na hata kulichukua kombe hili. Wewe unaona katika kombe hili Simba Sports Club anaweza akalichukua kweli? Maana akivuka hapa anacheza na Zamalek.
Yaani nasemaje, tuna uwezo wa kuchukua hili kombe kwa timu ambazo zilizobaki na kwa mpira ambao tunaoucheza, hasa huu mpira, ingawa tulifungwa hii mechi iliyopita Egypt, lakini kwa mpira ambao tumeucheza naamini sio nusu fainali, hata fainali, hata kuchukua hili kombe.
Ndani ya kikosi cha Simba labda ni mchezaji gani wewe anakuvutia zaidi?
Wachezaji wengi, lakini kwa sasa hivi mchezaji ambaye ananivutia sana ni Catalyste Mpanzu, lakini vile vile ni Mpanzu, lakini vile vile Kibu. Hawa ni watu ambao wanakimbiza sana. Hata kwa watu ambao wameangalia mpira juzi, Mpanzu na Kibu ni watu ambao walisababisha matatizo mengi sana kule, including watu kupewa sana kadi ya njano. Kwa hiyo hawa ni watu ambao kusema kweli wananivutia sana na naamini ni watu ambao watasababisha tupate matokeo mazuri.
Sisi tukushukuru sana.
Asante sana.